Biden amesema Marekani itasimama na Ukraine kwa muda wote wa vita vyake dhidi ya Urusi na amepongeza moyo wa ushujaa katika mapigano hayo dhidi ya Urusi. Biden anatarajiwa kuanza ziara siku 3 nchini Poland kuanzia hii leo.
We've committed nearly 700 tanks and thousands of armored vehicles, 1,000 artillery systems, more than 2 million rounds of artillery ammunition, more than 50 advanced launch rocket systems, anti-ship, 1,000 artillery systems, more than 2 million rounds of artillery ammunition, more than 50 advanced launch rocket systems, anti-ship and air defense systems, all defending to defend Ukraine.
Pamoja tumedhamiria msaada wa karibu vifaru 700 na maelfu ya magari ya deraya, mifumo 1000 ya makombora, risasi zaidi ya milioni 2 za makombora, mifumo ya makombora ya kiwango cha juu zaidi ya 50, mifumo ya kuzuia mashambulio dhidi ya meli na ile ya ulinzi wa anga, yote ikilenga kuilinda Ukraine. Na msaada huo ni mbali na ule wa dola nusu bilioni tunaotangaza leo, na kesho utakuwa njiani kuja kwenu.
And that doesn't count the other half a billion dollars we're announcing with you today and tomorrow.
Kwa upande wake, Zelensky ameshukuru Marekani kwa msaada huo wa ulinzi dhidi ya Urusi na kwamba kwa msaada huo Urusi haina tena nafasi ya ushindi.
Пане президенте, я знаю, що очікується потужний пакет оборонної підтримки для України.
Mheshimiwa Rais, nafahamu msaada mkubwa na ulinzi wa Ukraine unatarajiwa, na kuanzia sasa msaada huo ni ishara kwamba majaribio ya Urusi kushinda vita hivi hayatafanikiwa.
І саме зараз такий вагомий пакет є однозначним сигналом, що у російських спроб реваншу не буде шансів.
Kwa pamoja tutalinda miji yetu na watu wetu kutoka kwenye kitisho cha Urusi, na msaada huo utaimarisha mwendo wa ushindi wetu.
І ми разом захистимо наші українські міста, наших людей від терору Росії, потужно зміцнимо імпульс до нашої перемоги.
Wakati huo huo, mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya EU watakapokutana mjini Brussels watajadili namna ya majeshi ya Ukraine yatakavyokuwa na risasi za kutosha wakati huu wa vita.
No, this is my eighth time. I'm looking for the passport.
Abuuyusuf, Azam News.